Wakati sakata la msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu likiendelea kimya kimya, hatimaye bwana, kumefanyika moja ya jambo ambalo mashabiki wengi wameonekana kuwa na taharuki kubwa sana, licha ya kwamba walifanya kificho zaidi na hawakuweza kulitangaza kwamba atalifanya, lakini ni swala ambalo limewacha watu wengi sana na mdomo wazi, kwa sababu limevuja na baadhi ya klipu zilikuwa zinaonyesha kila ambacho kimeweza kufanyika, huku tukio hilo likiwa linasemekana kwamba limeandaliwa na mama yake na Zuchu, kwa maana ya Khadija Kopa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya kila namna kuweza kuimarisha ndoa ya mwanaye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kabla sijakwambia hilo tukio jinsi lilivyokuwa na uone jinsi ambavyo kuna watu kweli ni wa ajabu dunia hii, ingawaje maamuzi ni yao, hatuwezi kuingilia sana, lakini wewe utakuja kuniachia comment yako kutokana na kila ambacho wameweza kukifanya Mama Zuchu, tuambie kama ni sahihi au sio sahihi. Lakini mimi ninachokuomba, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Unaweza kuwa ni shabiki wa Zuchu au shabiki wa Diamond Platnumz, basi nikwambie tu kwamba hapa utapata updates zote ambazo zinawahusu hawa watu. Kwa hiyo cha kufanya, tumia sekunde moja tu, tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kutazama kwenye hii video. Mimi ni Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu yote ambayo mimi nimeamua kukukusanyia hapa. And I hope utaenda kushangazwa pia na hiki ambacho ameweza kukifanya. Sasa tunafahamu kwamba always ndoa waga inafungwa mara moja tu. Sijajua zaidi kwa upande wa pili kwa Waislamu, lakini kwa upande wetu mimi ninachojua ni kwamba kwa uelewa wangu ndoa huwaga inafungwa mara moja tu. So baada ya kufunga ndoa, na pengine sasa mara nyingi kama ndoa ikiwa ilikuwa haijavunjika, ndio kabisa ndoa huwaga inabaki moja tu. Sasa kuna moja ya kitu ambacho kimeweza kufanyika kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, huku swala hili likionekana kwamba watu wamelichukulia kwa mtazamo hasi na kufikiria kwamba huenda kuna mambo mengine ambayo yako nyuma ya pazia. Wengi tunajua kabisa kwamba juzi kati Diamond Platnumz alikuwa kwenye sakata la kuweza kufunga ndoa na Aaliyah. And of course ni sakata ambalo lilichukuliwa kwa usiriazi fulani hivi kiasi kwamba watu walishakubali. Mpaka sasa hivi mtaani ukiingia, watu wengi wanajua kwamba tayari Aaliyah ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia kwa karibu zaidi hili swala, na halina doubt kabisa. Sasa baada ya hayo yote tulikuwa tunasikia tetesi pamoja na mambo mengi sana kuhusiana na Zuchu, hali ambayo anapitia. Kumbuka nakwambia hayo yote ili niweze kulinki na tukio zima la nini ambacho kimeweza kutokea. So nisikilize kwa makini ili mwisho wa siku baadaye uweze kuja kuelewa ni nini ambacho nazungumzia hapa. Zuchu alikuwa anapitia hali mbaya sana kiufupi, wivu, lakini pia maumivu ya moyo. Kumbuka yeye ndo mwanamke wa kwanza ambaye Diamond alikuwa amefunga naye ndoa, alafu baadaye anakuja kufunga ndoa na Aaliyah. Maneno yalikuwa mengi. Sasa tunakumbuka pia kwamba Diamond baadaye alikuja akakanusha kwamba yeye hajaoa mwanamke mwingine, bali hicho anachokiona ni cha mitandaoni tu, lakini ile caption baadaye alikuja akaifuta kwa sababu alikuwa ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tuachane na huko kote. Baada ya hapo mambo yalikuwa yanaendelea kimya kimya. Sasa moja ya kitu ambacho mamake na Zuchu amekuja kukifanya na kimeonekana kuleta mshangao mkubwa sana kwa upande wa mashabiki ni hiki. Inasemekana kwamba mamake na Zuchu amewaitisha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na kuwakalisha kwa pamoja, na akawaambia waweze kula kiapo kwa mara nyingine tena ili kuhakikisha kwamba ndoa yao inabakia salama. Hili swala limefanyika katika namna ambayo kwanza unaambiwa kwamba limefanyika kifamilia zaidi, kwamba watu wengi hawajaweza kujua. Na kama utakuwa ulikuwa unamfuatilia vizuri sana Juma Lokole, kuna moja ya kodi aliyoitoa ilikuwa inaendana sana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Sasa sio hivyo tu, watu wakawa na maswali mengi sana. Kabla siweza kukwambia kile kilichoendelea baada ya pale, ni kwamba ukiangalia zile picha ambazo zilikuwa zinavuja, video ambazo zilikuwa zinapostiwa shorts sana, ni video fulani zilikuwa zina sekunde kadhaa, zilikuwa zinaonyesha kwamba Diamond Platnumz alikuwa ameshikana mkono na Zuchu, alafu mama yake na Diamond Platnumz alikuwepo pembeni, ijapokuwa alikuwa anaonekana anaongea na simu, alafu Khadija Kopa ndo alikuwepo pale karibu. Ilikuwa inaonekana kwamba ni kama vile kuna vitu walivyokuwa wanaviongea pale. Sasa maneno ambayo yanazungumzwa sasa hivi ni kwamba hiki alichokuwa anakifanya Khadija Kopa kwa watoto wake, maana yake alikuwa anawafungisha ndoa kwa mara nyingine au inakuwaje? Kumbuka ni kwamba wakati wanafunga ndoa lazima kuna viapo waga wanakula kwamba nitaishi na mwenzangu kwenye shida na raha, tuvumiliana na vitu kama hivyo. Mambo mengi sana ambayo mengine siyajui, lakini kwenye hivyo viapo ambavyo waliweza kuviapa, kumbuka kwamba ndoa ni mkataba. So Sijui kwa nini ameamua kuja kuwaambia waweze kurudia hivyo tena. Maybe ni baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz ameweza kuepuka ile vile viapo ambavyo aliweza kula mara ya kwanza, lakini mambo yakaenda mbali zaidi, kila mmoja amekuja kuibua la kwake, na wengi wakawa wanajiuliza upande wa pili kwamba sasa Diamond na Aaliyah kuna nini ambacho kinaendelea. Kumbuka, acha nikukumbushe swala moja ambalo tulilisikia kipindi Diamond Platnumz anafunga ndoa na Aaliyah, kitu ambacho kilionekana ku make headlines pia sana, ambacho kiliwafanya watu wengi pia washangae ni kwamba ilisemekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa anamuolea Ricardo Momo. Tunamfahamu Ricardo Momo ni mmoja wa watu ambao wako pale Wasafi. So tetesi zilikuwa zinasambana kusema kwamba Diamond Platnumz alikuwa anamuolea Ricardo Momo, na kwa hiyo Aaliyah hakuwa mpenzi wake wala hakuwa anamuoa kama mke wake. Lakini baadaye baada ya kusema hiyo kauli akaja kaandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram kama nilivyokuwa nimekwambia mwanzo kwamba mimi sijaongeza jiko lingine, hayo mengine mimi nayasikia tu mtandaoni. Alivyoandika hiyo caption kama hiyo ilidumu. Baada ya muda kadhaa alikuja akaiedit ama akafuta ile caption ikabakia picha peke yake. Then watu wakawa na maswali mengi, lakini hakuna aliyepata majibu juu ya kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kukisema. Lakini pia ikumbuke kwamba moja ya kauli ambayo alisema baba yake na Diamond Platnumz ni kwamba Ricardo Momo ndiye amekuwa mmoja wa watu ambao amekuwa akimharibu sana Diamond, amekuwa akimshauri vibaya Diamond Platnumz. Kwa kiufupi, Ricardo ndo amekuwa akihusika kuhakikisha kwamba anaharibu maisha ya Diamond Platnumz. Hii ni nukuu kutoka kwa baba yake na Diamond Platnumz. So inaonekana kwa namna moja ama namna nyingine kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo watu wengi hawajui hapa, lakini ukirejea kwenye hiki ambacho alikuwa anakifanya Mama Zuchu utakuja kuona kabisa kwamba huenda kuna vitu ambavyo walikuwa wamekusudia, ndio maana akawaitisha kisirisiri. Lakini wanajiuliza kwamba mama yake na Diamond kweli aliweza kukubali na kuridhia hili liweze kutokea, au anajua ni mchezo gani ambao unaochezeka? Kwa hiyo akaona sio kesi bwana, acha niache hili lipite liende hivyo hivyo kama lilivyo. Mimi nachotamani ni kupata maoni yako tu wewe shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia kwa karibu sana hili swala, lakini pia umesikia kwa makini sana kuhusiana na hiki ambacho mamake na Zuchu aliweza kukifanya kwa kumuitisha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na kuwataka waweze kula viapo kwa mara nyingine tena, ili hali ndoa ilikuwa haijavunjika na wala hawakuwa wanafunga ndoa kwa mara ya pili. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Unadhani kwamba ni sahihi, pengine alikuwa anataka watoto wake waweze kunyooka katika misimamo ya kila walichokiapa kwenye ndoa mara ya kwanza, au pengine kuna lingine ambalo linaweza kuwa linaendelea ambalo sisi hatulijui? Wacha comment drop hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo yatakuja hapa na wewe utaweza kuyafahamu. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, mpaka next video. Bye bye.